Kutembelea GGM kwenye mgodi huu mkubwa. Kwanza siku zote tunajua na tunasikia kwamba kuna mgodi wa namna hii tangu ulipokuwa umeanza. Ni kwamba hizi ni fursa na hii ndio Tanzania. Tanzania hutakiwi kusikia jambo ambalo wewe hulielewi. Ukipata bahati ya kusafiri nje, ukiulizwa mgodi wa GGM unashindwa kuuelezea. Ni vizuri kufanya hamu ya kuja kutembelea migodi kama hii kwa ajili ya kujifunza na kupata ufahamu na uelewa wa hali ya juu. Ushirikiano wetu ni mzuri, tuna alaka au mafungamano, mahusiano mazuri na mgodi huu wa GGM ambao kwamba nao wao wenyewe wanashiriki sana katika masuala mbalimbali ya kusaidia jamii, tukiwemo sisi Waislamu. Na sikwambii maulidi ya kitaifa yaliyofanyika wamesaidia kiasi gani. Kwa hiyo tunawashukuru na tunawapongeza.
Kwa majina naitwa Sheikh Alhaji Yusuph Kabaju. Mgodi wa GGM kwa mashirikiano ambao wanafanya kwa jamii ya Wanageita, na sisi kama Waislamu tunasema mashirikiano ni mazuri na dini hizi ambazo kama pia mimi kama mwenyekiti wa nini kamati ya amani, kwamba wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana, wakisapoti juhudi za wanadini sehemu mbalimbali katika dini zote, na hasa sisi kwa jambo hili pia wametusapoti kwa aina kubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru kwa namna ambavyo wanazidi kutusaidia Tanzania, Watanzania wote na Wanageita kwamba GGM ni kampuni ambayo inahitaji ipate ushirikiano na iwe na mashirikiano mema na Wanageita na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu ni kampuni ambayo inasaidia kwa kila nyanja kuhakikisha kwamba Watanzania wanafaidika na rasilimali ambazo zipo katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Gilbert Moria, ni Senior Manager Sustainability. Leo tulikuwa na ugeni wa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania pamoja na viongozi mbalimbali wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ambao wamekuja kutembelea mgodi wetu wa dhahabu wa Geita. Wamekuja kutembelea baada ya shughuli ya Maulidi ambayo kitaifa ilifanyika jana mkoani Geita. Sasa wamekuja, wamejifunza na kujionea mbalimbali shughuli zetu za mgodi, kianzia kwenye masuala ya jamii, kwenye masuala ya mazingira, kwenye masuala ya mining, usalama na kadhalika. Nafikiri kwa ujumla imekuwa ni ziara yenye manufaa sana kwao na kwetu kama mgodi, kwa sababu kama tunavyoelewa viongozi wa dini ni watu muhimu sana hapa nchini kwetu katika masuala ya amani, lakini vile vile kuleta maendeleo katika nchi yetu. Taasisi za dini nazo ziko mstari wa mbele. Kwa hiyo tumebadilishana mawazo na tumeweza kufahamiana vizuri na tumeahidi kuendeleza ushirikiano na tumewakaribisha tena waje kutembelea na kujifunza shughuli za mgodi. Sasa sisi kampuni kama kampuni tuna tunu yetu ya mashirikiano, collaboration. Kwa hiyo tunaona ni vyema kushirikiana na jamii ambayo inatuzunguka, taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo sio imekuja tu kwa bahati mbaya, lakini kampuni na yenyewe ina value masuala ya ushirikiano na wadau mbalimbali ambao wanatuzunguka. Na sisi kama kampuni tunaamini kwamba jamii ambayo inazunguka shughuli zetu za mgodi lazima iwe bora kutokana na sisi kuwa katika ile eneo ambalo tunafanya shughuli zetu za uchimbaji.
Ni kweli tunu mojawapo ambayo tunayo katika sita, mojawapo ni mashirikiano au collaboration. Lakini hii collaboration hii inamaanisha kwamba kitu chochote unachofanya ukishirikiana na wadau mbalimbali wanaohusika na hicho kitu na wasiohusika, unafanikiwa vizuri. Kwa mfano ziara yetu hii ya leo, ujio wa Mufti pamoja na baraza la maulamaa na waumini wa Geita kutembelea mgodi ni kitu kizuri, kwa sababu nao wanafahamu ule mnyororo mzima wa uzalishaji wa dhahabu, lakini kwa sababu GGM inahusika kwenye kuleta maendeleo kama mdau wa maendeleo kwenye mkoa wa Geita, ni vizuri nao wakaja wakaona kwamba ni kitu gani kinafanyika huku ndani. Kwa hiyo tunaamini watakuwa wamejifunza, wameona, wamepata marafiki, mahusiano na mambo mengi tu. Wameona pia fursa ambazo GGM inazo kwa ajili ya waumini wa Kiislamu na hata waumini wa dini zingine.
Waandishi, mimi naitwa Mariam Hammed Kasambo. Mimi ni mwenyekiti wa Elimu, Habari na Mawasiliano JUWAKITA mkoa wa Geita. Kwa ziara hii tuliyoifanya, kwamba nawaambia nini watu wa Geita sana, mimi nawaambia labda ni mahusiano, kwa sababu isingekuwa mahusiano wala huku tusingekuja. Tukizingatia sisi tulikuwa kwenye maulidi, lakini leo mpaka tumefika hapa mgodini.
Kama kwa bali mambo ya kawaida unaweza kuona ni vitu viwili tofauti kabisa, lakini wameona ubora wetu na wamegundua kabisa kwamba hawa tukiwaita tunaweza kupata jambo moja au jingine. Sasa hivi kuna uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, wachangamkie fursa wanawake wenzangu, wapate kuwa viongozi. Manake zamani tulikuwa tunaogopa, tunajua uongozi ni wa wanaume tu, lakini kumbe uongozi ni fursa kabisa. Mfano tukiangalia hapa kuna dampa, madampa haya wanaendesha wanawake. Kwa hiyo ukichangamkia fursa, mambo yanakwenda, unatoka sehemu nyingine unakwenda sehemu nyingine.